Zawadi ziko mkononi kwangu na mimi sitaki kuweza kuondoka nazo, na hakikisha basi Watanzania ambao wameweza kufika hapa katika viwanja vya Nzuguni mkoani Dodoma wanaondoka na zawadi hizi hapo, ikiwa ni miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB, na niko na kaka hapa, yeye anataka kuweza kujaribu, nimuulize maswali mawili matatu ili basi aweze kushinda zawadi. Habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama kabisa. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa David Venance Moshie, mzaliwa wa Morogoro, mkazi wa Dodoma.
Unaifahamu vipi Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania?
Awali nilikuwa sifahamu Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania, lakini baada ya kuingia na kuanza kufuatilia, nimejaribu kufahamu kidogo kwa maelezo niliyopewa na wahusika wa hiyo benki ya TADB.
Sawa, umepewa maelezo kidogo. Mimi nataka kuweza kuniambia TADB iko chini ya nani hasa?
TADB benki ni benki ya wanaita ni benki ya maendeleo ya kilimo inayojihusisha na masuala ya ufugaji, kilimo na uvuvi.
Na katika maonyesho haya Nane Nane, TADB wapo kama wakina nani hasa?
TADB wako kama au na wengine kwenye maonyesho haya ya Nane Nane.
Kabisa?
Yeah.
Eh? Kauli mbiu ya TADB tunasemaje?
Kilimo kinabenkika.
Kilimo kinabenkika. Basi tu mimi naweza kukukumbusha lakini pia nitakupa zawadi kwa sababu umeweza kujaribu. TADB ndio main sponsor wa maonyesho haya Nane Nane kwa mwaka huu 2025, na tunasema kilimo kinabenkika ilianza 2015 mpaka huu 2025 inatimiza miaka 10, na mimi kwa kupendelea nitakupa zawadi ya kofia.
Sasa nivue hii.
Yes, vaa hii hapo.
Nivae hii ili niweze kupendeza zaidi.
Ili uweze kupendeza zaidi. Yes, miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB, na lolote la kuweza kuambia Watanzania.
Msiwaache na msiwatupe kwa sababu vijijini bado wakulima wako wengi lakini hawajafikiwa na hii benki yenu. Kwa hiyo mkiongeza ufanisi zaidi kwenye kuwafikia wakulima walio wengi, natumaini washiriki watakaojiunga na hii benki watakuwa wako wengi zaidi. Kwa hiyo tunachowaomba nyinyi TADB benki muendelee kuhamasisha wakulima waendelee kufanya kilimo ambacho kinabenkika, waendelee kuchukua mikopo ili tuweze kujikwamua kutoka chini kwenda juu. Asanteni kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Sawa, hongera sana.
Asante sana.